Ujumbe wa leo unasema mjue sana Mungu ili uweze. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokuijia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe ukimjua sana Mungu ndipo utakuwa na amani. Tayari umeshafungua mlango wa kuingiza mafanikio. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kitu cha kusikitika, wana wa Mungu. Kwa nini usiwe na amani? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini usiwe na amani? Mambo mengi huna amani. Afya yako huna amani. Ndoa yako huna amani. Biashara yako huna amani. Ni kitu rahisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ukimjua Mungu na ndipo utakuwa na amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tuangalie Torati 28, Kumbukumbu la Torati 28 1 mpaka 7. Soma. Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza hadi wa 7. Tusikilize wana wa Mungu.
Kumbukumbu la Torati.
28 mstari wa kwanza hadi wa 7.
Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza unasema, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani.
Ndiyo. Ndiyo. Irudie.
Inasema, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako
Ndiyo. Utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii
kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo,
kutunza na kuyafanya maagizo yote atuagizayo leo,
ndipo Bwana Mungu wako
ndipo Bwana Mungu wako
atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani.
atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani.
Yote ya duniani.
Bwana Yesu asifiwe sana. Wana wa Mungu, kukosa amani, kukosa mema, kinachotufanya tuyashike sawasawa maneno ya Mungu anayotuagiza, na ndipo atakapotutukuza katika mataifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Endelea mpaka 7.
Mstari wa pili unasema, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana.
Ndiyo. Good. Na baraka zote zitakuijilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe wana wa Mungu tunajifungia kupata baraka kwa kutokumjua Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kitu rahisi sana kufungua milango ya baraka, ni kushika sawasawa neno la Mungu. Kila kitu ushike sawasawa, ndipo atakapokutukuza Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mstari wa tatu, utabarikiwa mjini,
Ndiyo. Utabarikiwa mjini,
utabarikiwa na mashambani.
utabarikiwa na mashambani,
Mstari wa nne, utabarikiwa uzao wa tumbo lako
hata uzao wa tumbo lako utabarikiwa,
na uzao wa nchi yako
na uzao wa nchi yako,
na uzao wa wanyama wako wa mifugo,
na uzao wa wanyama wako wa mifugo,
maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako.
hata maongeo ya ng'ombe na kondoo na watoto wako.
Mstari wa tano, litabarikiwa kapo lako la chombo chako cha kukandia unga,
Ndiyo. Kapu litabarikiwa la kukandia unga.
Kwenye kapu la kukandia unga, sehemu ambayo unayowekea chakula, hakuna cha chuma ulete. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni hakuna cha chuma ulete, yaani na lenyewe litabarikiwa. Wana wa Mungu, ni kitu rahisi sana. Ukitaka kufanikiwa, ushike sawasawa neno la Mungu, tena kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe sana. Endelea msomaji.
Mstari wa 6, utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo.
Ndiyo, utabarikiwa uingiapo hata utokapo, utabarikiwa. Ukimjua Mungu kila kitu ni baraka, hakuna baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Wana wa Mungu, ni masikitiko, ndoa haiendi, kazi za mikono haziendi, afya haiendi. Kumbe ni kitu kimoja ambacho tunachojisahau. Hiyo Torati 28:1-7, mkisikia sauti ya Bwana na kuyashika sawasawa maagizo ya Mungu, ndipo baraka zitatuijilia. Mjini baraka, shambani baraka, mifugo baraka, duka baraka, elimu baraka, kila kitu baraka, ndoa ni baraka. Haleluya! Malizia mwana wa Mungu.
Mstari wa 7, Bwana atawafanya adui zako wainukapo juu yako kupigwa mbele yako.
Ndiyo, Bwana ukilishika sasa neno la Mungu, Bwana, hebu rudia.
Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako.
Ndiyo, kumbe ukilishika sasa neno la Mungu, hata adui zako watapigwa mbele yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Watapigwa mbele yako. Hao hao adui watapigwa mbele yako. Sio adui mtu, ni adui magonjwa, adui umasikini, adui fitina, adui madeni, watapigwa. Malizia.
Anasema watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia 7.
Ndiyo, Mungu anasema adui zako wa kimwili, adui zako wa kiafya, adui zako wa umasikini watakuja kwa njia moja, lakini watarudi kwa njia saba. Wameshapigwa bakora na Yesu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Wana wa Mungu, ni kitu rahisi sana kufungua mlango wa Mungu akusikilize. Bwana Yesu asifiwe sana. Zaburi 19:14 inasema ukilishika sasa neno la Mungu, mawazo ya moyo wangu, maneno ya kinywa changu yapate kibali mbele zako. Kila kitu utakuwa na kibali, mambo yako yatakuwa na kibali, watoto wako watakuwa na kibali, biashara yako itakuwa na kibali, shughuli zako zote zitakuwa na kibali, afya yako, kila kitu pokea. Wana wa Mungu, yani ni habari za kuaminika. Ukilishika sawasawa neno la Mungu kwa bidii na kuyatenda, mpaka adui atapigwa, adui wa kila aina atapigwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wana wa Mungu, ukimshika sawasawa Mungu jinsi inavyotakiwa, yani kila kitu, yani wewe utatembea kifua mbele. Adui wa kimwili na wa kiroho atakuwa anakuona unatembea tu, atakuja kwa njia moja, atapigwa mbele yako, unamwangalia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na atakimbia kwa njia saba. Pigeni Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi soma waraka wa tatu wa Yohana 1:2. Waraka wa Yohana wa tatu sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa pili.
Waraka wa Yohana, waraka wa tatu wa Yohana sura ya kwanza inasema, mzee kwa Gayo mpenzi
Ndiyo. Mzee kwa Gayo mpenzi
nimpendaye katika kweli.
nimpendaye katika kweli.
Mstari wa pili, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote
Ndiyo.
Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote.
Na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo.
Mungu good, na kuwa na afya yako nzuri kama roho yako ifanikiwavyo. Questions mark. Jiulize mwana wa Mungu, kwa nini wewe usifanikiwe? Mungu anasema ufanikiwe kwa mambo yako yote kama roho yako ifanikiwavyo. Bwana asifiwe sana. Ni kitu rahisi kujiweka wazi mbele za Mungu, kila kitu utafanikiwa. Asikudanganye raia. Bwana asifiwe sana. Kila kitu utafanikiwa. Kwa nini tusifanikiwe? Wana wa Mungu, ni kuziacha sheria za Mungu anavyotaka, na ndio maana tunajifungia milango ya baraka. Ila ukizishika sawasawa sheria za Mungu, kila kitu utatembea kifua wazi. Bwana asifiwe sana. Ufanikiwe kwa mambo yako yote. Bwana asifiwe sana. Usifanikiwe kupata hela tu, usifanikiwe kuwa na afya, usifanikiwe kuwa na ndoa. Ina maana kila kitu utafanikiwa. Uingiapo baraka, utokapo baraka, ndoa ni baraka, kazi ya mikono yako ni baraka, kwenye cheo kupandishwa, adui wenyewe ndo basi kabisa. Bwana asifiwe sana. Wana wa Mungu, najua na kuamini, wana wa Mungu, Mungu ana makusudi. Bwana asifiwe sana. Hata waliokuja wageni, msifadhaike. Hapa ni sehemu sahihi. Hapa ni sehemu sahihi. Ulipotia maguu katika madhabahu tayari umefanikiwa. Kama umekuja na uvimbe utatoka umepona. Kama umekuja na kisukari utatoka umepona. Kama umekuja na madeni utatoka umepona. Pokea! Lazima ufanikiwe utakapolishika sawasawa neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Sababu inasema Filipi 4:4, furahini katika Bwana, ikaongezea na mfurahi. Bwana asifiwe sana. Kwa nini wana wa Mungu tuwe na huzuni? Tufurahi katika Bwana na iwe mfano kwa watu wa mataifa. Bwana asifiwe sana. Hata utakaposimama kumpa habari njema, anaangalia mguuni hadi utosini, anakutana na nguvu za Yesu. Haleluya! Bwana asifiwe. Basi soma Isaya Hosea 4:6. Kitu kinachotufanya tusikilize sana wana wa Mungu, kitu kinachotufanya tusibarikiwe. Hosea 4:6. Hosea 4:6. Soma.
Hosea sura ya 4 mstari wake wa 6 unasema,
Ndio,
watu wangu
watu wangu,
wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
watu wangu, sio watu wake, ni watu wangu. Mungu anasema sisi watu wake tunaangamizwa kwa kukosa nini? Maarifa. Endelea.
Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe usiwe kuhani kwangu mimi, kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako.
Good. Kwa kuwa wewe umenisahau. Bwana asifiwe sana. Na mimi nitakusahau kwa kuwa umeiacha sheria yangu. Bwana asifiwe sana. Kushika neno sawa sawa ina maana kila kitu ujitenge na uovu wa kila aina, mwana wa Mungu, na ndipo utakapofanikiwa. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, kuacha neno. Bwana asifiwe sana.
Ni kuacha neno la Mungu, ni kuacha kuzishika sheria za Mungu. Sisi wana wa Mungu ni watu wa baraka. Isaya 1:19, mkitii na kuamini mtakula mema ya nchi. Tusimfanye Mungu kuwa muongo, lazima tule mema ya nchi. Pokea mema ya nchi. Bwana asifiwe sana. Imalizie. Sisi ni wa baraka.
Anamalizia. Mimi nami nitawasahau watoto wako.
Good. Mimi nami nitawasahau watoto wako. Bwana asifiwe sana. Unaziona hizo hasara, mwana wa Mungu, usipomjua Mungu, usipomtii na kuyashika sawasawa maagizo yake, hata watoto naye atawakataa. Kukataliwa utayaona matendo. Bwana asifiwe sana. Utamwagiza mtoto nenda kafanya kazi, anaangalia simu halafu hakujali. Bwana asifiwe sana. Ukimwangalia amevaa katakei hapa anatembea, kumbe umeshamkataa Mungu. Hata watoto wako wakataliwa. Mungu akubariki. Miaka 70, 80 unatembea unapuliza chini hivi, umeinama tayari ulishakamkataa Mungu, hujawaweka katika Mungu. Wale watoto wanakuambia babu ana macho mekundu, bibi ana macho mekundu. Bwana asifiwe sana. Hata watoto wako nitawakataa kwa kukosa maarifa. Maarifa ni kumkataa Mungu. Ukimkubali Mungu, kila kitu kitakuwa kizuri, mafanikio yatakuwa mazuri, utakuwa na amani, ndipo mema yatakuijilia. Pokea mema. Wana wa Mungu, soma neno, asikudanganye raia. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, wakati mwingine kutokusoma neno. Bwana asifiwe sana. Kila kitu kinachosemwa ni uovu, ujitenge na uovu wa kila aina. Kwa Mungu hakuna dhambi ndogo. Bwana asifiwe sana. Hakuna dhambi ndogo. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana Mungu ameagiza Efeso 6:10, 11 mpaka 12, vaeni silaha zote. Bwana asifiwe sana. Nini maana kuvaa silaha zote? Ina maana kila kitu ujitenge na uovu wa kila aina. Hakuna dhambi ndogo wala kubwa, ujitenge na uovu wa kila aina, ndipo utakapopigana na ulimwengu wa wakuu wa giza na majeshi na malaika na pepo wabaya. Vaeni silaha zote za Mungu, zote. Ukiwa na njaa huna silaha, lazima kupiga shetani. Bwana asifiwe sana. Hiyo lazima akupige shetani. Bwana asifiwe sana. Ndoa haijatulia pale huwepungukiwa silaha. Bwana asifiwe sana. Kuna watu wanasinzia kitandani, mme na mke wanamshana kwa viwiko. Bwana sogea kule, unakoroma mno. Bwana asifiwe sana. Umepungukiwa silaha. Bwana asifiwe sana. Kila kitu, watoto hawakuelewi, pungukiwa silaha. Ina maana vaa zote silaha za Mungu ili uweze kushindana na adui. Bwana asifiwe sana. Watoto wako watakubaliwa na Mungu, mme wako atakubaliwa na Mungu, biashara yako itakubaliwa na Mungu, huduma yako itakubaliwa na Mungu, kila kitu kitakubaliwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninajua na kuamini wana wa Mungu, leo tunajifunza kumjua Mungu ili tuweze kula mema ya nchi. Bwana Yesu asifiwe. Soma Yakobo 4:7. Yakobo 4:7.
Waraka wa Yakobo 4 mstari wake wa 7 unasema, basi mtii Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia.
7. Ndiyo, ndiyo. Basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukijiuliza, Mungu nitamtii vipi? Halafu shetani atakimbia vipi? Bwana Yesu asifiwe sana. Mtii Mungu kwa kuzishika sheria zake sawa sawa, shetani atakimbia. Shetani waga na asili ya kuangalia, je, amezishika sawa sawa sheria za Mungu wake? Bwana Yesu asifiwe sana. Akija moyoni anakuta neno limejaa kama alivyoandika Kolosai 3:16, neno lijae kwa wingi mioyoni mwenu. Akikuta shetani neno limejaa kwa wingi mioyoni mwenu, lazima atakimbia. Utasimama kuomba, Mungu uvimbe utoke, Mungu ugumba utoke, Mungu umaskini utoke, Mungu uchawi utoke. Shetani atakukimbia. Akukimbia shetani, akukimbia shetani wa magonjwa, akukimbia shetani wa ugumba, akukimbia shetani wa kukataliwa. Pokea.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani ni kitu rahisi. Akikutana na neno mita. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani ni kitu rahisi sana. Isaya 46, Isaya 46:4, 44:6. Niiteni nami nitaitika, nitaonyesheni mambo makubwa magumu msiyoyajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe ukilishika sawa sawa neno la Mungu, kuna vitu vingine alishagaviweka Mungu vya akiba, anasubiri ukimtii na kushika neno lake, halafu anakuachilia hiyo akiba. Utaonyeshwa mambo makubwa magumu usiyoyajua. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Yaani wana wa Mungu, najua na kuamini shetani kumbe sisi ni wakuswaga tu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Na hata kama kuna mmoja humu amekuja na uvimbe, amini leo shetani ni kufukuza, hako kaseretani ni kutembea, pulesha kupanda na kushuka, leo ni kufukuza. Mwambie jirani yako, fukuza uharibifu wa kila aina, fukuza kukataliwa, fukuza, pokea uzima.
Amen.
Yani usihangaike mwana wa Mungu. Ukiona shida usiende kwa shiruka madama, umepotea. Ita jina la Mungu, ita jina la Yesu. Yesu ni mwema, ametuahidi mpingeni shetani naye atawakimbia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumpinga kwake vipi? Kumpinga wewe uwe na matendo mema. Ibilisi hapati nafasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ibilisi hapati nafasi. Mungu ametuahidi Wakorinto wa pili 4:10 mpaka 11, yatupasa tuzijue fikra zake. Ukiwa na Mungu, fikra za ibilisi hazikuzingui, kila kitu utakuwa unaona. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani wana wa Mungu, matendo mema. Bwana Yesu asifiwe sana. Uwe na matendo mema. Shetani akija kwa juu, tana na ngumi ya matoleo. Shetani akija kwa chini, anakutana na ngumi ya maombi. Shetani akija kwa chini, anakutana na ngumi ya maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani tunajivunia silaha, ina maana utende mema. Bwana Yesu asifiwe. Mathayo 6:31-33. Mathayo 6 31 33. Soma wana wa Mungu.
Mathayo 6 mstari wa 31.
31 33.
Biblia inasema,
Ndio.
msisumbuke
Good. Msisumbuke
basi mkisema,
basi mkisema
tule nini? Au tunywe nini?
au tunywe nini,
Au tuvae nini?
au tuvae nini?
Kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta.
Wa mataifa yote wanayatafuta,
Kwa sababu Baba yenu
kwa sababu
wa mbinguni anajua ya kuwa mnayahitaji hayo yote.
good.
Bali utafuteni kwanza ufalume wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa.
Pigieni Yesu makofi. Mungu anatupa taarifa, msisumbukie uvae nini, ule nini, unywe nini. Wale wanayowasumbukia yale ni watu wa mataifa, ni watu wa Misri. Bwana asifiwe sana. Yale yote kabla hujayatafuta, mtafute kwanza Mungu, na utafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake, na hayo mengine yote mtazidishiwa. Bwana asifiwe sana. Unaona tunapojifungia, wana wa Mungu, uanze kwanza kumtafuta mwenye hela. Kama unataka mchumba, uanze kwanza kumtafuta anayezijua hesabu za nywele yake, Mungu. Bwana asifiwe. Umtafute kwanza yeye akupe mchumba mzuri. Unataka hela, umtafute kwanza Mungu aliye na hela. Bwana asifiwe sana. Na haki yake, na mengine yote atakuzidishia. Kila kitu kitakuwa kinaongezeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Wana wa Mungu, najua na kuamini wana wa Mungu, yani Mungu ana makusudi nasi. Kila itwapo leo anatuwazia mema, ila sisi tu ambao njia zetu hazijawa sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Isaya 55:6. Isaya 55:6.
Isaya 55 mstari wake wa 6 unasema, mtafuteni Bwana
Ndiyo, ndiyo. Mtafuteni Bwana
maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu.
madamu anapatikana, mwiteni madamu yu karibu. Kumbe Mungu yu karibu. Ukiita anapatikana. Ita katika ndoa yako, ita katika biashara yako, ita, atapatikana. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nimetokea katika dhehebu la Mtakatifu Yosefu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana awe nanyi. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya kugundua kumbe huku Bwana hayupo, nikamtafuta CJRA, na ndio maana nasimama hapa. Ni sehemu sahihi. Utakapoita katika madhabahu ya CJRA, lazima Mungu atapatikana. Bwana Yesu asifiwe. Nimekamatwa na Mtakatifu Yosefu, halafu nikapewa cheo cha kubwa jinga, mwenyekiti wa kigango. Bwana Yesu asifiwe sana. Poteza muda mwingi kule kule, Yesu hamna, ilishagabaki rangi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wana wa Mungu, tumtafute Mungu sehemu iliyo sahihi. Utamuita ataitika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila kitu tangu niingie katika madhabahu, mambo yangu yamebadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Yamebadilika. Ndoa nilikuwa naiona kama ni ndoo kabla niko kule kwa Mtakatifu Yosefu, Nilikuwa ninajaza maji lita 10 eti ya baraka, kumbe ni ya baraa. Pokea uzima. Jamani, kanitembelea paroko siku moja, halafu alishakabadilisha na jina. Fungu la 10 wao aga nasema matomolo. Unaona? Kafanya baraka mle kunyunyuzia maji, halafu twende na zizini. Wakaenda kunyunyuzia. Bwana Yesu asifiwe. Ng'ombe walicharuka mpaka akasema kwamba pana. Bwana Yesu asifiwe sana. Pana. Halafu alikuwa Muhindi, Kiswahili chake cha kubabaisha. Twende, twende, toka toka, ng'ombe iko chukia, ng'ombe iko chukia. Sasa nimeleta baraka, ng'ombe mbona wanataka kumvuruga? Bwana Yesu asifiwe sana. Halafu kesho yake wakavunja zizi wale ng'ombe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtafuteni Bwana madamu anapatikana, mwiteni madamu anaonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaonekana katika madhabahu. Walivunja zizi wale ng'ombe. Bwana Yesu asifiwe sana. Walivunja zizi wale ng'ombe, wakakutana na fisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kang'olewa kinena chote. Halafu na jana yake tulikuwa na paroko, nilikuna kichwa. Tulipeleka baraka au tulipeleka bara. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, mtafuteni Bwana madam anapatikana. Hapa tuko sehemu sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Tuko sehemu sahihi. Yaani kipindi kile niko katika Mtakatifu Yosefu, nilikuwa na majina mabaya, nilikuwa naitwa waziri wa mikosi na mipango ya ghafla. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaliona ile jina? Ndoa haiendi, watoto wanabadilishana zile homa, huyu anapona, huyu anaingia, huyu anapona, huyu anaingia. Bwana Yesu asifiwe sana. Wana wa Mungu, baada ya kuja hapa Mungu alinirudia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alinirudia. Mungu haangalii uovu wa dhambi zetu. Mungu ukimrudia na yeye anakurudia. Hata wewe mwana wa Mungu, pokea uzima. Wana wa Mungu, asikudanganye raia. Jana niliimba wimbo wa Ufunuo 1:3, heri asomaye na heri asikilizaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hilo neno linafariji sana. Angalia muda ule nimepotezewa kuitwa mwenyekiti wa kigango, kumbe ni mtumishi wa Mungu. Neno linasema Mhubiri 12:1, mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako. Lakini hata mimi ni kijana najikombolezea, mimi ni kijana nimemkumbuka Mungu wangu. Pokea uzima. Wana wa Mungu, yani ni habari za kuaminika, asikudanganye raia. Hapa ni sehemu sahihi. Bwana asifiwe sana. Kwanza wale wanaorusha madongo kuchafua hii madhabahu, tutawatamkia Torati 28:1-14, adui atakapokuja atapigwa mbele yako, atakuja kwa njia saba, atakuja kwa njia moja, atarudi kwa njia saba. Wanaochafua hii madhabahu wapigwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wana wa Mungu, yani hapa tuko sehemu sahihi. Isaya 54:17
Isaya 54 mstari wa 17 inasema, Kila silaha itakayofanyika juu yako
ndio inasemaje? Kila silaha itakayofanyika juu yako Haitafanikiwa.
haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako
Kila ulimi utakapoinuka juu yako
katika hukumu utahukumu kuwa mkosa.
katika kukuhukumu, utauhukumu kuwa kosa.
Huu ndio urithi wa watumishi
Good. Huu ndio urithi wa watumishi.
wa Bwana.
Kumbe nimejifunza nini pale? Hiyo Isaya 54:17. Kumbe tuna urithi. Bwana asifiwe sana, wa kuzuia uharibifu wa kila aina, na kila silaha itakayoinuka haitafanikiwa. Na kuahidi mwana wa Mungu, kila silaha ulionayo leo haitafanikiwa. Midomo wanayotamka kukuhukumu wewe lazima wahukumiwe. Pokea. Yaani huu ndio urithi wetu. Tuna urithi wa kuzuia mabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sali 18 19 21 inasema mauti na uzima imo ndani ya wapi? Imo ndani ya ulimi wako. Umejifunza nini? Mauti ni kifo, uzima ni uhai. Umo ndani ya uwezo wa ulimi wako. Hata wewe mwana wa Mungu uliyekuja na shida, tutakaposimama kuomba, tamka kutoka kinywani mwako, mauti mimi sina. Lazima utamke uzima, utamke mafanikio. Wewe sio mgonjwa, wewe sio masikini, wewe sio una mapepo. Pokea kupitia kinywa. Kinywa tu hiki kinywa kina uwezo, ila ukilishika sawasawa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na waahidi wana wa Mungu, jitamkie, jitamkie mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Yaani baada ya kuingia katika madhabahu, nilianza kumsikiliza mtu wa Mungu kwenye redio. Bwana Yesu asifiwe. Nikaanza kuchukua kimoja baada ya kingine. Mke wangu nilikuwa namchukia. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya kujifunza neno, nikajua kumbe ninafanya makosa. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke ana kifungo katika maisha yetu kina baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Waraka wa kwanza wa Petro 3:7. Soma. Uhakikishe mwana wa Mungu, mke sio mchezo. Na nitawapa ushuhuda ngumi za usoni nilizokuwa nazipata baada ya kukaa na mafarakano ya mke. Soma waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3 mstari wa 7. Tuwe na mafanikio. Una hela, ndoa haina amani. Wewe ni mgeni wa nani?
Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3 mstari wa 7 unasema, kadhalika ninyi waume
Sura ya 3. Good, soma. Kadhalika ninyi waume.
kaeni na wake zenu kwa akili.
Good. Ishia pale mtu wa Mungu. Kadhalika sisi waume tukae na wake zetu kwa akili. Pigieni Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hiyo imo ndani ya kumjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa na biashara, naondoka, nimempa mabanzi mke wangu, naacha ameandika 11 ya machozi ntwi ntwi ntwi, naenda kufungua kazi. Kwani hela nilikuwa nauza siuzi. Nikapakia madumu 20 ya mafuta ya taa yakawekwa kwenye keli. Nilifika kwenye kituo, hamna hata dumu moja. Kumbe nilikuwa sijui, nilikuwa nakaa vibaya na mke wangu. Nimekuja kusoma neno, mambo sasa hivi yamenyoka. Hata wewe mwana wa Mungu, kaa vizuri na mke wako ili upate ufunguo. Pokea. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hiyo imo ndani ya mema ya kumjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hata kina mama na mega tu kidogo kina mama. Yeremia 31:22. Soma. Soma neno. Nilikuwaga nimepewa kitabu mwenyekiti cheo cha kubwa jinga. Ni kitabu limekopiwa na Papa Francis.
Vatikani, makao makuu ya Roma, tena tunasifu. Halafu alishaga kopi maneno ambayo yanayoabana kwenye Biblia, wanaandika maneno kitabu cha Misali. Wana wa Mungu, tusome neno. Soma.
Yeremia 31 mstari wa 22 unasema,
Ndio. Unasema
hata lini utatangatanga,
hata lini utatangatanga,
e binti mwenye kuasi?
e binti mwenye kuasi?
Kwa maana Bwana ameumba jambo jipya duniani,
Kwa mwana Bwana God ameumba jambo jipya duniani.
mwanamke atamlinda mwanamume.
Unaona? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mimi nilikuwa napiga ulinzi wangu, kumbe umejifunza nini mwana wa Mungu? Mwanamke amlinda mme wake. Wewe jitambue mwana wa Mungu, wewe mwanamke ni mwanajeshi wa kulinda ndoa yako, ni askari wa kumtunza mme wako. Pokea